Auntie, umenifurahisha haki. Haki.
Hey!
Nini auntie, uko sawa?
Hey, mimi sipangwingwi.
Seriously? Nini shida?
Hey, nini?
Si mimi nafurahia venye umeniambia tuende ama si unajua tu kukaa huku na madhe venye kuna kuanga na shida yake.
Wapi? Wewe tusijaribu kutaja Lucia.
Ah, sawa basi we si tuende basi kwenye ulikuwa unaniambia utanipeleka.
Unataja nani?
Sihitaji. Auntie, si tuende basi unipeleke kwenye tunaenda.
Twende.
Eh, tunaenda kwako.
Tunaenda kwangu.
Si ndio?
Majuu.
Okay, kazi unanipeleka huko lakini saa hii tunaenda kwako.
Kwako. Sawa.
Auntie nini naye?
Mimi twende.
Tuende basi. Eh.
Twende. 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 Twende.
Ah, si ni huko auntie, kwani unaenda wapi?
Oh, huku.
Si unapita hivi.
Oh.
Si tuende hivi.
Mama Elisa, habari ya kupotea?
Sijapotea sana, niko na ndio sababu nimekutafuta wakati huu, lakini sijafurahia.
Hai. Ni nini tena?
Mbona niliambiwa wewe unataka kukatakata watoto, kwani watoto walikufanyia kitu gani?
Sikia tena. Ati?
Si ulikuwa unakimbisha Eliza?
Sasa huyo ndio unaita mtoto.
Nitamuita mama ni mama wa nani? Huyu ni mtoto, ni mtoto wangu huyo. Unaona vile unaniambianga ati Linet, ati Linus ni watoto wako.
Hao ni wadogo. Elisa, unamuita mtoto?
Imagine mtoto wa kuangi mkubwa akiwa na mama yake. Huyo ni mtoto wangu. Sasa nitaita nani mtoto kama si huyo?
Najua alikuambia nilimkimbiza na panga. Alikuambia chenye alifanya?
Lucia, kenye ulifanya si nini kujihusisha na mambo ya uchawi?
Nani? Elisa nilimkuta kwa nyumba yangu akiwa na Linus. Hakukwambia?
Walikuwa wanaomba mpaka na Lena, na walikuwa wanaomba kuhusu hiyo kujihusisha na mambo ya uchawi.
Hakukwambia? Oh.
Na nikuulize Lucia,
Wewe, ngoja kwanza. Wewe unasikiliza mtoto wako na unakuja kumtetea. Mimi nikikwambia vizuri sana niliwakuta wakiwa wana huyo kijana Linus wangu na Elisa hapa kama wamekaa kwa hii kiti pamoja. Huwezi niamini.
Bishop, Bishop, mbona umenifanyia haya? Mbona umenifanyia haya? Mbona kanidanganya? Kumbe hivi ndivyo mabishop mko. Leo nitakuonesha kitu. Leo nakufanyia kitu hujai kiona wewe.
Okay.
Mbona kanidanganya mimi?
Brother John, naomba tafadhali kidogo. Naomba utulie.
Kidogo gani hii?
Acha hasira, acha hasira. Uko kwa mtumishi wa Mungu. Shida ni nini? Naomba ukae chini uniambie polepole shida yako ni nini.
Bishop, namba ulionipa haingii, nimepiga haipokelewi, hakuna mtu anachukua. Ndio hiyo kadi yako sasa hivi chukua. Mbona umenifanya mimi mjinga?
Okay. Brother John, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninaelewa ninachokifanya. Tafadhali naomba ukae chini tuongee. Kaa chini tafadhali tuzungumze.
Haya basi, wacha nisikize hapa.
Naomba ukae chini tafadhali. Naomba uniambie shida ni nini? Mbona umekuja leo umekasirika namna hii?
Bishop, Bishop, mimi niko na hasira mingi sana, nasikia kukumaliza tu kabisa. Ulinipa namba. Namba yenyewe nipate kazi, ninufaike katika maisha yangu na jamii yangu na mke wangu.
Okay.
Lakini namba yenyewe haingii. Napiga inapokelewa, achukui. Shida.
Sawa. Nafikiri makosa niliyofanya kidogo, huyu jamaa huwa hashiki namba ambayo hajui. Na mimi ningefaa kumtumia namba yako, nimwambie hii namba ikikupigia uchukue simu. Sasa hiyo makosa ndio nilifanya. Tafadhali naomba nisamehe kwa hiyo.
Lucia, hata kama watu wanasema wewe ni mchawi, ninaweza amini. Kumbuka wakati ule ulikuja kuniomba pesa hapo ukaniambia ni pesa unataka za kwenda kununua kitu. Unakumbuka ukinirudishia ukiniambia ati zimekuchoma? Hizo pesa zilikuchoma kwa sababu ulikuwa umetoka kwa mchawi.
Juu hata wewe mwenyewe ulisema mwenyewe karibu ni waue na hizo pesa. Pili, mtoto wangu namtolea hasira kwa nini? Kukuja kwako na kuomba ilikuwa shida gani hapo mpaka unatolea mtoto hasira, unataka kumkata na panga?
Mama Eliza, pesa kunichoma inamaanisha nilikuwa kwa mganga? Lazima inichome nikiwa tu kwa mganga. Tena hiyo mtoto yako unasema ati amekuja hapa kuomba, hicho kijitoto kyako kiambie kisikuje kwangu kufanya tabia baya tena. Sawa?
Mimi ninaamini mtoto wangu kwa maana ameokoka na nimemlea na njia ya wokovu. Tafadhali hasira zako usiletee mtoto wangu. Hii muda yote tumekaa na wewe Lucia, hata tukikorogana tu hivi, moi ona kama ninaingilia watoto wako, sijawahi. Pia wewe tafadhali usiingilie mtoto wangu, niachie mtoto wangu. Kama ni tabia, kona tabia ambayo umekuja unieleze, na ningemkalisha chini na nimuulize. Na wacha hivyo, nasema niambie kitoto kyangu kisikuja hapa. Already nimemwambia kwa sababu nimeona ni hatari. Hata akikuja hapa naona hii ni hatari, ni kurisk. Unaweza uwa mtoto wangu. Nimemwambia asikuja hapa, wewe kaa na watoto wako na mimi wacha wangu naye nikae na yeye tafadhali.
Na saa hii hebu fanya hivi. Si wewe ndio umejikuta umejileta hapa?
Yeye nimejilete.
Nimekuita.
Sijakuja niita.
Wewe na mtoto wako mnafanana. Kazi ni kukuja tu kwangu, kunikuta tu.
Unajua lazima ningekwambia ukweli. Siwezi nikakuachia bila kujua hiyo ukweli.
Hebu ndio hiyo njia. Ndio hiyo njia.
Mtoto wangu utaachana na yeye, mimi nitatoka hapa kwako, siwezi nikakaa, lakini nitatoka. Nilitaka ujue hivyo.
Lakini umekaa.
Nitaondoka Lucia. Si ni mara ngapi umenifukuza, lakini wakati huu mtoto wangu niachie mtoto tafadhali.
Hey, ona njia.
Haya.
Mama mkubwa kijitoto ndio anaitwa mtoto. Usisahau kukuja kujaga hapa ovyo ovyo.
Mimi ni bishop, mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi taka kukukosea wewe.
Lakini umenidanganya Bishop.
Sikukudanganya.
Umenidanganya kabisa.
Ukitaka kujua sijakudanganya, tafadhali wewe hebu ngoja kidogo tu
Ni mimi nimempigia achukui.
maana umenishtua leo, sijawahi kukuona umekuja namna hiyo. Wacha nimpigie simu. Siwezi kukudanganya. Hello, yes boss.
Bishop mgani?
Habari gani?
Kwani haya
Bwana asifiwe. Kuna jamaa mmoja nilimpea namba yako. Yule nilikwambia nataka kazi mahali hapo. Nilisahau kumwambia kwamba ushikagi simu yenye hujui.
mbona hakuchukua yangu?
Ako hapa amekuja ofisini kwangu na hasira mingi sana. Tafadhali naomba uongee naye tu. Mtulize, aamini kwamba kweli hii namba inafanya. John, tafadhali hebu ongea naye.
Hello? Yes. Yes, I'm Mr. John. Nimekuwa nikipiga simu ikakosa kuingia. Nimepiga mara mingi inakosa kuchukuliwa, nikashangaa ni nini kama ni bishop wangu amenidanganya. Ehe. Ehe. Mhm. Ya, nimesomea sayansi teknolojia na hayo mambo yote ninaweza kuyafanya. Ndiyo, nimefanya kampuni kadha wa kadha. Ehe. Ila tu nimekuwa kwa muda sipo kazi. Ndiyo. Ndiyo. Sawa, karatasi ninazo. Ya, nasema karatasi ninazo, nitakuja nazo Bishop akinielekeza ama ukinielekeza mahali ambapo ofisi yenu ipo. Sawa, nashukuru. Nashukuru. Shika simu.
Okay, Brother John, kuna kitu naomba nikufunze kidogo.
Ndio Bishop.
Mtumishi wa Mungu usiwahi mnyoshea kidole. Mtumishi wa Mungu yoyote usiwahi kumnyoshea kidole hata kama amefanya kosa. Sababu anawakilisha Mungu aliye hai. Anaweza kuachia laana juu yako ama anaweza kuachia baraka juu yako.
Lakini Bishop, unajua mambo mengine ni ya hapa duniani. Kama ni kazi kwanza, tunazungumzia kazi. We mwenyewe ulinishauri vizuri nipate kazi, nilishe familia, lakini bado haya mambo ni ya hapa.
Ndio Ndio naona nimeendelea kuambia bibi yako akulete hapa tukufunze. Kuna mambo mengi hujui kuhusu hii Biblia na neno la Mungu. Sasa leo ulitaka kunichapa kabisa.
Ningekumaliza lakini
Bwana Bishop.
Pastor Masi, karibu sana.
Asante sana Bwana Bishop.
Wa.
Bishop, na nashukuru sana kwa sababu nimeona mke wangu ameingia. Pole sana kwa sababu ya yale nimekukorofisha. Mwanzo niseme niko na furaha kwa sababu yule mkubwa ameniambia kwamba niripoti kazini, nipeleke karatasi zangu, na kwa hivyo wataniarifu ile siku ambayo nitaingia. Kwa hivyo nitaenda kufanya interview. Pole sana kwa yale ambayo nimekufanyia.
Nilikwambia usiwe na wasiwasi.
Naomba,
Usiwe na wasiwasi. Mimi ni Bishop Martin. Nikitaka kuchukua namba ya rais hapa nimpigie, anaweza kukupatia hata kazi State House. Sasa unaogopa kwa mambo madogo madogo namna hii?
lakini nashukuru.